Bana mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Leo ni siku ya kivumbi na jasho. Siku ya leo ndio leo, asema kesho muhongo. Hakika Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani ni kivumbi na jasho kweli kweli. Njoo tukujuze kikosi cha Yanga kuelekea kwenye huo mchezo, lakini wako nyota ambao watawakosa kweli kweli. Ni mambo mazito kwa Young Africans, kwa maana wachezaji ambao wanakosekana kwenye huu mchezo ni pigo kwao. Bana, yuko Khalid Aucho atakosekana moja kwa moja kwenye huu mchezo, lakini Shadrack Isaka Boka namba 3 hiyo ya kutumainiwa kweli kweli, nayo itakosekana kwenye huu mchezo, bila kusahau atakosekana pia Clement Walid Mzize kwenye huu mchezo. Kunani na Yanga watafanya nini? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili tutazame kikosi hicho cha Young Africans. Katalambula Yusufu, kwa vyema.
Naam, nipo vizuri.
Sasa ni machache sana amebaki kushuhudia mchezo mkubwa kama si mchezo ambao utawapa matumaini Yanga ya kuona taswira ya kocha mpya na matumaini ya timu yao kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sahihi, yes. Very sure. Sahihi.
Wanakosekana nyota ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na umuhimu sana kwenye kikosi chao.
Yes.
Khalid Aucho pasio na shida wala shaka yoyote, kama anakuwa fiti, mwalimu yoyote yule lazima mpe nafasi ya kuipambania Young Africans.
Yeah. Sahihi.
Lakini Shadrack Isaka Boka amekuwa beki mzuri sana kwenye kukaba, lakini pia kwenye kuisaidia timu kwenda mbele.
Yes.
Clement Mzize amekuwa bora sana hata kwenye timu ya taifa amekuwa na mchango mkubwa sana, na ndipo ambapo alipoumia kwenye timu yake ya taifa, yani taifa la Tanzania.
Sahihi. Very sure.
Hawa wachezaji wanatengeneza picha gani kuelekea kwenye huu mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan?
Ndio. Yes, tunakubali hawa wachezaji ambao wanakosekana wana umuhimu kwenye kikosi. Ukimwangalia Khalid Aucho ni first 11, lakini pia ukimwangalia Shadrack Isaka Boka naye ni first 11 ya Young Africans.
Yes. Ndio.
Khalid
Waridi Mzize.
Walid ama Clement Mzize yeye ndo namba 9 mwenye namba nzuri kuliko wote, ingawa pia sio first 11 kwa sababu mechi nyingi tunaona anatokea sabu.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia ni wachezaji muhimu ambao wanakosekana, lakini kwangu mimi bado sijaona pengo kubwa sana kwa sababu ndo kwanza mwalimu ni mpya na tumeshuhudia baadhi ya timu nyingi sana kunakuwa na first 11, anapokuja kocha mpya anakuwa anabadilisha kabisa, unashangaa wanatokea watu wengine hata walipotokea.
Yes.
Hii pia ilitokea hata katika klabu ya Simba. Mwanzo Kibu Dennis hakuwa first 11, lakini alipokuja Robertinho akamwona huyu ni mchezaji mzuri, mpaka hivi leo tunaona anaingia mara, mara, mara kwa mara. Tunaweza tukasema pia ni first 11 ya timu hiyo. Kwa hiyo ukija kwa Young Africans huenda Ramovic kwa muda mchache ambao amekaa, labda na yeye ametengeneza first 11 yake, pengine labda sisi ambao tumezoea Young Africans tunaweza tukaona kuna pengo kubwa sana, lakini yeye huenda labda hawa wachezaji ambao wanakosekana kwake ni muhimu, lakini labda pia ameona kuna energy pia ya kuongezea.
Okay.
Kelele zimepigwa nyingi sana kuhusiana na Khalid Aucho kwa maana amepewa game nyingi sana, anahitaji kupumzika. Pengine pia huu ni wakati pia naye kupumzika, lakini pia tuliiona Young Africans ya msimu uliopita ilicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, alikosekana Khalid Aucho, lakini bado walikuwa na performance nzuri kwa kulinganisha ubora wa Mamelodi Sundowns na ubora wa Young Africans.
Yes. Nzuri. Yes.
Tukirudi kwenye kikosi cha leo ambacho kinaanza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, mfumo wa Ramovic ni 4-2-3-1.
One. Yes.
Huu ndio ambao ataenda kuanza nao, na atakachozingatia zaidi katika hiko kikosi, kwanza ataangalia ripoti ya Miguel Gamondi ambayo ameiacha kwa kuangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia atazingatia kile ambacho amekiona mazoezini kwa sababu ana siku kadhaa alikuwa na timu, kwa hiyo ameshaona ni nani ambaye ataenda kumtumia katika maeneo gani kulingana na mfumo wake.
Yes.
Lakini pia ataangalia pia uzoefu wa michuano ambayo anaenda kucheza na wachezaji waliopo.
Yeah.
Kwa hiyo hii moja kwa moja kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukawaona leo akiingia katika kikosi. Golini Djigui Diarra ataendelea kusalia golini kutokana na ubora wake na uwezo wake, lakini pia na experience kubwa sana. Tukija upande wa kulia namuona Dickson Job akienda kukaa kwenye eneo la kulia.
Yes.
Eneo la kushoto Kibabage atakaa kwenye eneo hilo. Amefanya vizuri sana na amepata experience kwa mechi kadhaa ambazo
Lakini kwenye eneo la kulia Kwasi amerejea.
yes, Kwasi amerejea, lakini nafikiri anaweza akaja kuingia baadaye kwa sababu mchezaji akitoka injury kwenye mechi tough kama hii Ukimweka unaweza ukariski mchezaji akaja kuumia tena. Tumeona hata Arsenal Ricardo Calafiori alirudi vizuri, lakini game ya kwanza ndo akacheza dhidi ya Bournemouth, tukaona akaja akaumia tena, amerudi tena mechi ambayo imepita. Kwa hiyo ya amepona, ametoka katika majeraha. Ikumbuke timu ambayo anaenda kucheza nao sio timu ya kawaida, ni timu bora yes,
Ni timu bora, alafu ni miongoni mwa timu ambazo zina matumizi makubwa sana ya nguvu.
ya nguvu, yes, sahihi.
Kama hapa nyumbani tunafananisha uchezaji wao na timu ya Tanzania Prisons.
Yes.
Wako fiti mno, yani silaha yao pia mbali na ule utimu ambao wako nao, kwa sababu wanacheza sana kitimu, lakini ni wachezaji ambao wako physique sana.
Yes, jinsi wanavyocheza.
Hapo naeleweka nikisema hivyo eh?
Ya, unaeleweka. Na kukabiliana na mchezaji kama Sajipo Kuu, energy yake, lakini pia anamjua vizuri Kwasi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anaweza akamuingiza baadaye lakini kuanza anaweza kaanza, lakini kwangu mimi sidhani kama anastahili kuanza kwa sababu ametoka injury kwa mechi kama hii. Anaweza akaingia mwisho wa siku akajikuta tena anarudi kwenye injury au asiwe na mchezo mzuri kamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo kwangu mimi katika upande huo ataenda Dickson Job, na upande wa kushoto atakaa Kibabage.
Kibabage ndio.
Tukija kati hapa, Captain Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto atadabo na Ibrahim Baka.
Ibrahim Abdullah Bakari.
Ya hiyo ndio defense ya klabu Young Africans. Lakini wawili wa juu kwa maana namba 6 na namba 8, namba 6 atakaa Jonas Gerard Mkude, experience aliyokuwa nao, amecheza mara kadhaa na Al Hilal, lakini pia tulimuona akicheza pia klabu bingwa msimu uliopita pale ambapo alikosekana Khalid Aucho.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi naona yeye akienda kuchukua nafasi hiyo, huku namba 8 akiendelea kucheza Mudathir Yahya Basi. Kwa hiyo kwenye double pivot tutakuwa na Jonas Gerard Mkude na Mudathir Yahya Basi. Kwenye watatu wa juu kwa maana winga kulia, winga kushoto pamoja na namba 10, kutokana na current performance iliyoonyeshwa na Stephane Aziz Ki, kwangu mimi Stephane Aziz Ki anastahili kutokea sabu kwa maana ataanza nje. Tuliona hivyo pia alifanya Nabi Nasreddine Nabi katika mchezo wa dhidi ya Africain, akamweka nje ili ausome mchezo, alivyoingia kaja kufanya makubwa.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi hapa kwenye winga moja anakaa Max Nzengeli, winga nyingine atakaa Pacome Zouzoua, kwenye namba 10 atakaa Clatous Chota Chama.
Yes. Chota Chama, okay.
Alafu kwenye namba 9 hapo bado ataendelea na mwenye siku yake kwa maana Prince Mpumelelo Dube, maana wa mfalme.
Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme.
Hiko ndicho kikosi ambacho naamini mwalimu Ramovic anaweza akaingia nacho na kikampa matokeo mazuri.
Yes. Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wataingia vizuri leo kucheza na Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan. Mambo ni mazito Benjamin Mkapa. Kama bado hujafika naambiwa uwanjani shughuli ni nzito. Mashabiki toka asubuhi wako wengi mno uwanjani, hivyo kata tiketi yako mapema ili usije kuwapa lawama polisi. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinaelezwa kwamba kata tiketi yako mapema ili usije kuipa lawama jeshi la polisi. Kwa hiyo inaeleweka bwana, ukiona full house na mkatangaziwa, basi baki nyumbani kwako ili kuepusha changamoto. Watu wanaumiaga kwa sababu ambazo sio za msingi. Unaambiwa uwanja umejaa, lakini bado nenda uwanjani. Hivyo fuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kujua kule uwanjani nini hasa ambacho kinaendelea, lakini taarifa ambazo tuko nazo, tiketi hazijaisha, lakini watu ni wengi mno na wanaendelea kukata tiketi. Kwa hiyo ukisikia bwana full house, basi na wewe jitulize nyumbani kwako kuepusha changamoto ambazo utakwenda kukutana nazo. Mapema hii unaweza ukawahi kwa ajili ya kupata tiketi yako ili kushuhudia mchezo huo mzuri. Katalambula Yusufu, tutamatishe labda kwa kutazama nani unahisi ana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo ya ushindi,
Naam. Kwa mimi Young Africans ana nafasi kubwa sana kupata matokeo ya ushindi.
mbali na majeraha ambayo yuko nayo.
Mbali na majeraha ambayo wapo nayo, mbali na aina ya timu ambayo wanacheza nao, matokeo ya mwisho waliokutana nao, lakini bado naamini Young Africans ana nafasi ya kupata matokeo.
Yes.
Ingawaje pia kuna mentality kama ataingia nayo Young Africans, basi naiona sare katika mchezo huu. Hii ni timu mpya, kwa maana ni kocha mpya, kwa hiyo kila mchezaji atahitaji kuonyesha level yake kwa 100% ili kumwaminisha mwalimu kwamba yeye anahitaji nafasi hiyo. Kwa hiyo kama unaipata timu ambayo inatoa 100% katika uwezo wake kwa kila mchezaji, basi mnakuwa na ubora hali ya juu. Lakini kama watadelay na wakawachukulia kama timu ambayo imepoteza focus, kwa sababu sasa hivi ukiwaangalia El Merreikh, ukiwaangalia Al Hilal kutokana na kile ambacho kinatokea Sudani, ingawaje pia Al Hilal tayari wamepata ligi ambayo wanacheza, lakini Kama mkija mkaona labda kuna kitu fulani kimepotea, au kwa kuangalia kile ambacho alikifanya katika michuano ya CECAFA hapo katika dimba la KMC, basi mkiwachukulia poa mnaweza mambo yakabadilika. Lakini kama wataingia kwa kuheshimu, basi watafanya vizuri sana. Kubwa zaidi, wasiingia na mentality ya kusema tunaenda kulipa kisasi. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo imetokea kwa taifa la Ghana ambapo walivyocheza na Uruguay kwenye World Cup 2010, kile ambacho alikifanya Luis Suarez, wakaja kukutana tena kwenye World Cup 2022 Qatar, wakasema tunaenda kulipa kisasi, mwisho wa siku wakaja wakafungwa tena.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans wasiingie na mentality ya kutaka kulipa kisasi, wao waende wawaheshimu na wafanye kile ambacho mwalimu atakihitaji. Nafikiri pia watapata nafasi kiplus na home advantage, naona Young Africans wakiwa na matokeo mazuri siku ya leo.
Changamoto ya kulipa kisasi ipo kwa sababu tulimsikia pia Ali Kamwe amesema huo ni mchezo wao ambao wanataka waende wakalipe nini kisasi.
Kisasi.
Kwa hiyo na mashabiki nao wakiingia na hiyo kwamba lazima tulipe kisasi, wachezaji nao wakiambukizwa kulipa kisasi, nadhani kama ulivyosema inaweza ikawa changamoto, waingie tu kwenda kucheza.
Inaweza kuwa changamoto. Sahihi.
Lakini mimi ushauri wangu, Yanga anatakiwa waingie kama underdog kwenye mchezo, wakawaheshimu sana Al Hilal Omdurman, yani wanatakiwa wawaheshimu Al Hilal Omdurman.
Sahihi. Sahihi. Yep. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa sababu miongoni mwa sifa ambazo wako nazo, mwalimu wao anajua sana kujilinda, mwalimu Ibenge.
Yeah.
Alafu anatumia pia maumbo ya wachezaji wake kama faida namba mbili, kwa sababu umeelewa vizuri eh?
Sahihi. Na nao hao wachezaji. Yes.
Yaani maumbo ya wachezaji wake pia anatumia kama faida namba mbili. Sio, unaelewa vizuri Katarambula?
Yes.
Anaamini kwenye ile battle
Yeah. Na taarifa ambayo nimeipata, rais wa hiyo timu ya Al Hilal amewaahidi kwamba wakivuka hatua makundi kuna zawadi kubwa sana ambayo watapewa. Lakini pia kocha Florent Ibenge ameahidiwa kwamba akivuka hii hatua kwenye mkataba wake kuna bonus fulani ambazo atapewa.
ataongezewa.
Kwa hiyo wajue kabisa Young Africans wanaenda kukutana na timu ambayo kuna kitu ambacho wao wanakihitaji. Hii ndio inaweza ikafanya pia kundi hili pia kuwa gumu.
Sawa. Bana, tusimalize maneno maana muda ni mchache kweli kweli ambao umesalia kwenda kushuhudia mchezo huo mkubwa, lakini mimi tu nikukumbushe, endelea kubaki na Bati Quality kwa sababu ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Jina langu naitwa Nicholas John. Moja kwa moja tutakwenda kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Salia na Mwenyezi Mungu, utatimiza ndoto zako. Kwaheri.